Shukrani nyingi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi sana alizotupatia za maendeleo kwenye jimbo la Msalala. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ametupatia fedha nyingi kwenye sekta ya afya. Tuna takriban ya vituo vipya 6 vya afya ametuletea. Tuna zaidi ya zahanati 34 zimekamilika. Lakini juzi nimeenda kukabidhi kwa niaba ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambulance mpya ambayo itaenda kuhudumia wananchi wagonjwa wa kata ya Isaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hajaishia hapo. Kwenye sekta ya elimu ametupa fedha nyingi sana, tuna shule zaidi ya 7 mpya. Hajaishia hapo, ametuongeza fedha nyingine ya kujenga chuo cha VETA bilioni 2 na chuo sasa hivi kinaenda vizuri sana. Hajaishia hapo, ametupa fedha za kujenga chuo cha nursing na chenyewe kimekamilika na hivi karibuni tunaenda kupokea wanafunzi. Ndani ya miaka 4, ndani ya miaka 3 ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tumeenda kuwa na vyuo viwili kwenye jimbo la Msalala. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatafuta fedha nyingi sana kwa uchungu mkubwa, kwa wivu mkubwa, kuhakikisha ya kwamba wananchi wa jimbo la Msalala na nchi nzima wananufaika na miradi mbalimbali kwenye maeneo hayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nianze kwa kuunga mkono maazimio haya ya kamati na nimpongeze sana mwenyekiti wa kamati hii kwa maazimio mazuri kabisa, maazimio yenye afya ambayo na imani kabisa kama yataenda kutekelezeka basi kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye sekta hii ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa mimi nakubaliana moja kwa moja na swala zima la mapendekezo ya kamati ya kupitia upya kanuni ya uendeshaji wa mabaraza yetu ili kuona namna gani sasa waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanashiriki vyema kwenye shughuli za maendeleo kwenye maeneo hayo. Ni ukweli usiopingika Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli Mheshimiwa mbunge ni diwani na ni mjumbe wa kamati ya fedha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kiuhalisia uhalisia wa Mheshimiwa mbunge kuwa mjumbe wa kamati ya fedha na kuwa mjumbe wa baraza, mara nyingi Mheshimiwa Mwenyekiti, kalenda ya upangaji wa vikao kwenye maeneo hayo hautushirikishwi. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri yuko hapo, ni namna gani sasa mje na mkakati wa kutoa maelekezo au mwongozo wa kupeleka kule kwenye halmashauri upangaji wa vikao hivi vya kamati ya fedha na mabaraza uzingatie ratiba ya wabunge takuwa kule ili tuweze kushiriki. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge anakuwa anavizia kikao cha kamati ya fedha, anavizia baraza. Ukikaa jimboni muda wote uko jimboni, lakini ratiba ya bunge ikitoka tu, ukiwa safarini kuelekea Dodoma unapokea message kwamba kesho kuna kamati ya fedha, kesho kuna baraza. Hivi wanaogopa nini kutoa ratiba wakati mbunge akiwa jimboni ili aweze kushiriki kama mjumbe halali wa kamati ya fedha, aweze kushiriki kama mjumbe wa baraza? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapeleka fedha nyingi sana kule chini na wengi mmeona. Nimpongeze katibu wetu mwenezi, amefanya maabara kwenye maeneo hayo, amekuta changamoto nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme, na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu yuko hapo, Mheshimiwa Rais anapeleka fedha nyingi sana kwenye majimbo yetu, lakini wasimamizi walio kwenye maeneo haya na hasa aliowapatia dhamana hawatimizi majukumu yao ya kusimamia kazi vizuri, wanamhujumu kwenye maeneo ya miradi huko chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zinazokwenda huko, nitolee mfano kwenye jimbo langu mimi, tumepokea fedha nyingi sana. Juzi tumebaini wizi wa fedha kiasi cha shilingi milioni 200 na wizi wamekamatwa, wamekula fedha za TASAFU, wazee ambao hawawezi kufanya shughuli. Mheshimiwa Rais ametafuta fedha, amewapelekea kina mama hao wanyonge kwa ajili ya TASAFU, lakini baadhi ya watumishi wachache ambao sio waaminifu wameenda kula zile fedha. Na nini kimefanyika Mheshimiwa Mwenyekiti? Hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa isipokuwa ni kwamba kaeni hapa, kila mwisho wa mwezi tutawakata kwenye mshahara wenu laki moja moja. Hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi anazotafuta Mheshimiwa Rais kwa uchungu anapeleka huko ili zikawahudumia wananchi, watu baki wanakula fedha na hakuna hatua madhubuti zinazochukuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, niombe serikali ikiwezekana iweze kutoa mwongozo kwa sasa na hasa kwa kipindi hiki tulichopo. Mheshimiwa Rais amewaamini watu kule wasimamie shughuli za maendeleo kule chini, lakini watu hao Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika, kwa wakati huu wanatumia gari za serikali ambazo zingetumika kwenda kutatua migogoro, wanatumia mafuta ya serikali ambayo yangetumika kwenda kutatua migogoro, wanaanza kwenda kutafuta kura. Na watu hawa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, utoke mwongozo wa kuwaambia kama kuna watu ambao wanahitaji kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sasa wajitokeze kumsaidia kwa ukweli, na wale ambao wanawaza kwenda kugombea majimbo waache kazi zile waende wakagombee majimbo.
Wanatumia fedha za serikali, wanatumia magari ya serikali, wanaenda kuanza kukimbizana na wajumbe kwenye maeneo hayo. Niombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hebu serikali sasa itoe mwongozo wale watakaotaka kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan ili miradi iweze kukamilika huko chini. Na tunaenda kwenye uchaguzi, miradi mingi haikamiliki, na wale wazembe ambao wanakula fedha, hatua kali zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba miradi ile inakamilika. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, niombe sana hili liweze kuchukuliwa hatua kali ili tuweze kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie swala zima la vituo vya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku zote mimi huwa nasema katika kwenye uanzishwaji wa vituo vya afya hivi, huduma inayotolewa kwenye vituo vya afya mara nyingi hakuna huduma inayotolewa bure, ni huduma ya malipo. Huwa najiuliza na mara nyingi huwa nakaa na hao kuona kuna tofauti gani kati ya vituo vya afya dispensary za private na vituo vya afya vya serikali. Huduma ni zile zile. Niombe serikali, njooni.